Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Fasalawatullahi wa salamuhu ala habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Watukufu Waislamu, watukufu wana darsa na wale wote wanaofuatana na sisi juu ya kusaidiana kwenye masuala ya kheri, yani wale wanaofuatana na darasa zetu hizi, kwa mara nyingine tena tunaendelea na mkarara wetu huu kuhusiana na mwangaza kwa vijana kwenye masuala ya ndoa, ambapo kwa leo hii maudhui yetu itakuwa ni allarbu bidufi linnisai faqat, kupiga dufu, yani kupiga ngoma kwa wanawake basi. Umefahamiana eh? Hii ndo kauli jumhuri, hii anwani hii, allarbu bidufi, aldarbu bidufi, kupiga dufu. Dufu manake ni mgongo ule, tumefahamiana. Hata kama utakuwa ni wadumu, likapigwa likanalia pu pu pu, ni dufu dafa. Aldarbu bidufi, kupiga dufu, linisai, kwa wanawake, faqat, bas. Abaha alislamu, umehalalisha Uislamu, linnisai, kwa wanawake, larba dufi, kupiga dufu, inda nikahi, wakati wa ndoa. Na wale wanawake wanapopiga dufu wanatakikana wawe wamestirika ndani ya nyumba ya bibi harusi. Ama kwenda maholini ni jambo ambalo halina kheri, kwa sababu ni kwenda kudhihirisha mapambo na baadaye kuwaonyesha watu wengine. Lakini dufu kama ni dufu kwenye harusi lina ruhusa kwamba lipigwe, lakini wapigaji wa dufu ni wanawake wenyewe, kwa sababu wanawake ndio wanaweza kupiga vigelegele, ndio wanaweza wakapiga kofi tu na wakacheza. Tumefahamiana? Na wakaweza kucheza. Sasa wanatakikana wapige kule nyumbani aliko yule harusi mwanamke, na huku wanamfundisha tena bila ya kutoa sauti kubwa zikawafikia wanaume. Qala Ibn Hajar al-Asqalani, wamesema Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu. Al-ahadithu al-qawiyatu, hadithi zenye nguvu, fiha, ndani yake haya maswali ya kupiga dufu kwenye harusi. Al-idhnu fi dharbi bidufi linnisai, ni kuruhusiwa kupiga dufu wanawake. Fala yultahaku bihinna rijalu, fala yultahaku, hailahikishwi kwa hao wanawake, arrijalu, wanaume. Masuali la kupiga dufu hailahikishwi kwamba ikatokana na wanaume halafu ikatokana na wanawake halafu ikaenda kwa wanaume. Tumefahamiana eh? Liumumi nahyi, kwa ujumla wa makatazo, ani tashabuhi bihinna, kutokana na kujishabihisha na hawa wanawake. Mwanamme anapopiga dufu kwenye harusi huwa amefanana Na amejishabihisha na mwanamke. Hamjawaona nyie wanawake wanacheza wanakata viuno na wanaume wanaopiga dufu pale wanakata viuno? Hamjawaona wanavyofanya kina mama, sivyo wanavyofanya wale? Na unaweza ukamwona mwanamme anapanguswa kwa machozi. Ujinga uliokuwaje! Gana dume zima kufanya ujanja kulia pale aonekane mbele ya kina mama. Lini kalia kwamba swala ya jamaa imempita? Lini alilia mwanamme huyu mpaka anakwenda kulia kwenye nyimbo kisa na sababu darasa imempita? Si ujinga tu, hamnasema? Ni haramu wanaume kupiga dufu kwa sababu ya harusi. Kupiga dufu, kaulul jumhur, kupiga ngoma ya dufu kwenye harusi kuna wahusu kina mama. Rejea kwenye vitabu vikubwa vya hadithi, fuatana na sherehe. Rejea kama unacho kitabu Nailul Autari, kuna mlolongo mrefu wa mjadala alioeleza Imamu Shaukani kwenye mlango wa dharbu bidufi fil ursi, utakutia kauli mfano huu na zaidi ya haya tuliyoyaeleza, kwa sababu anaeleza Imamu Ibn Hajar al-Asqalani kwa ujumla wa makatazo yaliyokuja juu ya kujishabihisha wale wanaume na wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, laana Allahu almutashabbihina, amewalani Mwenyezi Mungu wanaume wenye kujishabihisha binnisai, na wanawake. Sasa jiulize, laana ni kitu gani? Laana maana yake ya tardu min rahmatillahi, ni kufukuzwa na rehema za nani? Za Mungu. Sasa itakuwaje mwanamume mzima akabane pua aimbe mama huyo mama? Kafanana na nani? Hebu tusemeni, amefanana na nani? Si mamake? Sasa ya nini kazi za akina mama, kazi ya mama yake mtu, kazi ya dada yake kwenda kuifanya yeye mwanamume, mpaka anacheza bila ya kuona haya, anaimba nyimbo za kike, anaimba mwanamume, kakusudia nini? Hata kama wapigaji dufu ndio nyinyi, lakini semeni, hebu jiulizeni, wamekusudia nini wale? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nani Ibn Mas'udi amesema, alghinau yumbitu nifaqa fil qalbi, kuimba huotesha unafiki kwenye moyo wa mtu, kama yumbitu lmau lbaqla, kama yale maji yanavyootesha mboga mboga. Imba we, lakini mwisho utazalika nini? Unafiki. Hivi sasa Qur'ani imekuwa haina thamani. Yule mtoto wa madrasa akitoka madrasa anaimba nyimbo ya uharusi, kwa sababu ndiyo anayoisikia kwao, na rekodi ile aliyowekewa na mama yake na baba yake ni wanawake ima wanaume ima mchanganyiko. Sasa ile siyo ibada. Tumefahamiana? Ile siyo ibada kwamba wanaume wanacheza hapa, wanachezesha wanawake, washakodiwa kwa pesa nyingi. Ile siyo ibada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba fi hadhihi al-ummati, katika umma huu, khasfun, kutakuwepo na kudidimizwa kwenye ardhi. Unaweza ukasikia baadhi ya nchi nyumba zimedidimia, pengine kwa mvua kubwa. Tumefahamiana? Khasfun, kutakuwa na kudidimizwa kwenye ardhi katika umma huu, au maskhun, au katika umma huu kutakuwa kuna kufutwa sura za watu, watu wakafanywa kama manyama kwa sababu ya maasi wanaoyafanya. Haitakuwa dunia nzima, lakini Mungu ataleta viashiria kwamba yupo na anakereka. Au kadhfun, au kutoka mawe, pengine mvua ya mawe Ikawapiga watu au mawe hasa. Kuna mtu mmoja alikuwa akifanya liwati katika nini mji mmoja, nasemekana katika sehemu ya kijiji cha Luti, anafanya liwati, likatoka jiwe lililobakia likaja likampiga na akaungua. Tumefahamiana? Sasa fi hadhihi al-ummati, katika umma huu, khasfun, kutakuwa kuna kudidimizwa, pengine nyumba inafanyiwa maasi, Mungu akapiga balaa ikaenda chini ikaanguka, au kadhfun, au kuna kutoka mawe juu, iwe ni mvua iwe ni chengine, ikawapiga watu. Tumefahamiana eh? Au mashun, au kufutwa sura za watu na wakawa manyama. Mambo haya yatatendeka katika umma huu. Tumefahamiana na tunasikia nchi mbalimbali yanayotokea. Sasa sahaba huyu akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni Imran bin Husayn, akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, wakati gani yatakuwepo hayo yafikie? Wakati gani yatakuwepo hayo ya watu kudidimizwa, baadhi ya watu kudidimizwa kwenye ardhi, au kufutwa sura zao zikawa ni za wanyama tena, au kushuka adhabu juu ikawapiga kwa sababu ya maasi? Akasema la mwanzo kabisa, idha dhaharatil qainatu, watakapodhihiri wanawake waimbaji. Idha dhaharatil qainatu, watakapodhihiri wanawake waimbaji, ikawa wanaburudisha watu kwa sauti zao nyembamba, ikawa Qur'ani haina thamani tena, na chuo kikawa kimezalisha watu wa mziki sasa, sababu wale wote wenye sauti zile ndio wale tunaokuwa tunao kwenye madrasa. Baadaye wanaibiwa, wakisha kutoroka madrasa wanaingia kwenye makundi yale ya music kwa kisingizio cha kasida na kuwahadaa watu kumtaja Mungu na Mtume, mtu ambaye 100% anaonesha ni wa motoni kwa mujibu wa hadithi na aya. Idha dhaharatil qainatu, watakapodhihiri wanawake waimbaji, walmaazifu, na vyombo vya mziki vile vyote vile. Tumefahamiana. Hata ile paipu unaweza ukamwona mwanamume mzima kavimba mdomo mpaka pua, denda linamtoka pyo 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 pyo. Mwanamume wa kuhifadhi Qur'ani, wa kuwa imamu, hana kazi anayojua kwenye kikundi kile. Ukimwambia bismillah ya tabu, lakini kakamata nini? Pyo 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 pyo, anapuliza puliza. Hamjawaona? Ndio kupotea kule. Yale sio mafanikio. Hata kama dunia itakuwa nzuri, lakini umeharibu nini? Akhera. Vyombo vyote vile viwe vile vya kupiga hivi, vya kupuliza, vile vya kupiga hivi, ile ni maazif, ni haramu mambo yale, na hushusha balaa katika dunia. Idha dhaharatil qainatu, la mwanzo watakapodhihiri wanawake waimbaji, ikawa ndio uchumi wao wa kidunia kuimba, licha ya madhambi mengine wanaoyaonesha, kutoa sauti na mapambo na mavazi, licha ya yale, lakini pia walmaazifu, na vyombo vya miziki vitakapojitokeza kwenye umma huu, wakati wote moja ya matatu haya litatokea. Lakini la tatu akasema washurbul khamri, na kunywa ulevi. Umma huu utakapokuwa sasa watu wanalewa, mtu anajua kusoma Qur'ani kahifadhi, lakini analewa.
Basi haya yatakuja kutokea. Siku moja nilikuwepo Tanga Pangani pale, tumekwenda ijtimai kidogo, wakati wa mapumziko tukafika pale kwenye ukuta kidogo, nikamwona kijana anashuka ana kikofia hivi, Muislamu, ana suruali kipande, akaingia kwenye maji yale. Nikasema labda anafuatia chombo. Hata alipofika maji ya mafuti akavua suruali, basi anarusha mkojo, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Lakini yule yule yawezekana ukimwambia tuswalishi akaweza, lakini kawa mlevi. Na mtu atakayemiminia Qur'ani aliyohifadhi ulevi, kila harfu itakwenda kumshtaki. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo masuala ya kupiga dufu ni sunna iliyo kwa wanawake tu, na pia ukirudi kama kwenye kitabu hicho ambacho kimekusanya mjadala mrefu kuhusiana na upigaji wa dufu kwenye harusi. Leo tuko kwenye harusi, masuala mengine hayo yatakuja kwa wakati wake. Pia wanasema ngoma ziwe ni mbili wala zisiwe na chelewa, ni mgongo tu, hata kidumu kinafaa. Tumefahamiana. Lakini wanawake, wanaume hawaruhusiki kuimba nyimbo za uharusi, kwamba leo wanawake wakiimba kibao hiki na wao wanaigiza, maana ndio wana kila watu wenye sauti nene, wenye sauti nyembamba, wana majina wale, kila mmoja ana jina lake, kwamba anafanikisha zile sauti zao, mziki kamili. Na mtihani tulionao, watu hawa wameingia kwa uso wa dini, wamekuja na kitu talbis, kudhihirisha batili kwa sura ya haki. Maana akimtaja Mungu anamsifu Mtume, mwanamke anataja sira, lakini viashiria ni vya motoni. Mefahamiana? Huku ana vichwa lile refu alilozidisha au manywele, huku ana makazu ya ghali ya mapambo, makono mapana, yote yale ni mavazi ya shari. Na mtu mwenye kuvaa nguo za ghali za umashuhuri aonekane, atakwenda kuvishwa nguo za lami, aingizwe motoni siku ya Kiyama. Ni hadithi sahihi kabisa. Man labisa ashuhra, mwenye kuvaa nguo ya umashuhuri, na wale huwa wanashindana tena. Wallahi sijawaona watu wanaoharibu dini kuliko watu hawa wanaosema wanaimba kasida. Kama ingelikuwa kuna ubora, basi tungelisema bora ni wengine, lakini hakuna bora. Lakini hawa wanaharibu kwa sababu wanachukua vitoto vidogo. Tumefahamiana? Tena vile vinaikwa mbele kama visanamu vile, hamjaviona? Vitoto vidogo ndio vinachezeshwa, vinatolewa haya hivyo hivyo, vishasuguliwa nyuso, vishatiwa wanja, rangi za midomo, na pengine mtoto yule ni mtoto wako, huna uchungu. Mtoto ambaye umeambiwa kama utamlea kwa maadili mazuri hadi kumwozesha, una zawadi ya pepo wewe baba na mama. Lakini maskini vitoto vile, wazee wapo, wako hai, wanaswali, wameviachia vinachezeshwa kama visanamu. Visanamu vimekwisha kazi, viroboti. Kwa hiyo tunaambizana yale sio, ile sio dini, ile ni kupotea, kuwahadaa watu, ukatafsiri aya, ukatafsiri hadithi ukiwa kwenye batili kwa kuileta kwenye sura ya haki. Kupiga dufu tunasema kwenye harusi haihusiani na wanaume hata siku moja, wanakuwa ni mal'unu, wamelaaniwa, halafu wanaotesha mmea wa unafiki kwenye vifua vyao, kiasi ambacho kuzifanya nyimbo ziwe ni za maana zaidi kuliko watu kusoma Qur'ani. Na hivi sasa kila chuo kinajiandaa kiwe na mnanda, ikiwa bado kiimbe kijionyeshe. Sisi tunasema hivyo, hatukusudii kumfurahisha mtu wala kumchukiza. Tunasema kwamba tumeliona hili silo, na kuna siku tutaulizwa kwa Kwa nini tumeyaona mabaya tukenda tukashindana kwa maulidi kutukanana? Kwa nini tumeyaona mabaya yanafanyika tukenda tukashindana? Kwa nini jengine? Kufunga Arafa, jambo ambalo linafahamishika, kila mmoja afunge kwa atakavyoona hivi ni sahihi. Lakini kwenda kukaa kitako tukafanya mijadala, umma unapotea huu. Shetani kahamia kwa wanazuoni baada ya kuwamaliza wasiojua kitu. Hii ndo hali tuliyofikia. Kwa hiyo mlango wetu huo ulikuwa unahusiana na maswali mazima ya kupiga dufu, lakini kwa wanawake tu kwenye shughuli ya harusi, tena kwa masharti waweko ndani, wastirike, wanaruhusika kuimbaimba, lakini wanawake kupiga vigelegele na kucheza, lakini wawe wamestirika, sio kwenda holini wakenda wakafanya maasi mengine. Yule harusi baba harusi mume yule na yule mama nani mke yule, wanawekwa kama masanamu. Tumefahamiana? Kila atakaye dunia hii kwa wakati wa sasa na ujao aone, wallahi maasi yale mtu atapata dhambi akiwa hai na akiwa amekufa, muda wa kuwa watu anaangalia. Na nyinyi ndo tupo hapa, lakini ndo mnaoachia wale wanawake wanywe nyusi, waharibu nyuso zao mpaka wafanane na wanyama ambao hata si vizuri kuwataja, hela mshawajua. Tumefahamiana? Msiwaachie akina mama kwenda kucheza kama vile we huoni wivu, mke wako anakata viuno mikono juu anakwenda kumtuza mtu. Wallahi mara nyingine unamjua huu ni mke wa nani, au mnasemaje? Kama utaangalia kwa harusi ile iliyorushwa, unamjua huu ni mke wangu, hajawahi kukatia viuno hivyo hata siku moja, lakini anamkatia mwanamme, anakwenda kifuafua, matiti yake kasimamisha, hajaonekana, anamkatia viuno. Kwa nini asicheze? Atacheza kwa staili. Ujinga kweli kweli ule tunaofanya, kuwaachia kina mama kuenda maholini au kuchezeshwa na wanaume wale wasiojua Uislamu, waliokosa haya kwenye nyuso zao. Mwanamme mwenye akili timamu si rahisi kukata viuno mbele ya akina mama. Tumefahamiana? Kucheza cheza na huku unaimba nyimbo ya kuimba mamako au dadako, mtoto wako, kwa mtu mwenye akili hawezi kufanya vile. Mfahamiana jamani? Kwa hiyo hayo tuyajue. Wama ala rasuli illa albalaghu almubin. Tunafikilisha na yatafika haya biidhnillah. Watapata faida watu, watapata kheri, na wengine watasogea zaidi kwenye dhambi, na inshallah mtawaona. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.